Usiku wa jana ilikuwa ni birthday ya Rushaynah, alikuwa mke wa Haji Manara. And of course story yake imekuja kuzua gumzo kubwa sana baada ya kuposti hii picha na kuandika miaka ambayo ameitimiza kwa huu mwaka wa 2023. Na watu wengi wamezungumza kwamba issue ya umri wa mastaa imekuwa gumzo sana, wanashindwa kuweka miaka ambayo wameitimiza ni ile miaka ya kweli kabisa. Na watu wamesema kwamba Rushaynah design fulani hivi kama ametuongopea hii miaka ambayo ameiandika hapa baada ya kuiposti hii picha ambayo inamuonyesha akiwa amedrip kinoma noma, na ameandika "Thank you all for the beautiful birthday wishes, I appreciate." And of course huku akaja kuandika 24 is a sex, akimaanisha kwamba ana miaka 24 hapo, na akiwashukuru watu ambao wamemtakia birthday njema. Watu wengi sana wamekuja kumuish na kumwandikia hivyo. So issue kubwa hapa na story kubwa ni kuhusiana na umri wake Rushaynah. Watu wengi wamekuja kushangazwa kwamba Rushaynah sasa hivi ana miaka 24, man, yani miaka 24 bado ni mdogo sana sana sana. Hapo miaka 24 tunazungumzia mtu ambaye amezaliwa 98 hivi, kama nitakuwa niko vizuri hapo, nimeweka vizuri hapo. And of course watu wengi wamekuja comment hapa chini kuhusianisha na kitu ambacho amekiandika kusema kwamba ana miaka 24 sasa hivi. Lakini sio tu kwa Rushaynah, kama mnakumbuka vizuri, Diva the Boss pia mwezi uliopita hapa alitimiza miaka 25, ilikuwa birthday yake yeye pia, na alifungua kwamba nimetimiza miaka 25. And of course ni kitu ambacho pia kiliwashangaza watu wengi sana, Diva the Boss kutimiza miaka 25. So kwa Rushaynah sasa hivi yeye anasema kwamba ametimiza miaka 24, na watu wengi sana huko chini wamekuja kuweka kuponda, of course wameweka comment za kuponda hapa, lakini wengine wamesifia kwa kitu ambacho amekifanya na kutimiza miaka 24. Namuona hapa, huyu hapa ameandika, anasemaje? Wewe ndo roho ya Bugatti na wewe ndo mwanamke pekee ambaye Bugatti ameshindwa kumove on. Sasa speaking of Bugatti, siku ya juzi of course Manara, tumwangalie hapa Haji Manara kwenye akaunti yake alimposti Rushaynah kupitia ukurasa wake wa Instagram, and of course aliandika thank you. Thank you. Watu wengi sana walijiuliza hawa watu waliachana, vijembe vilikuwa vingi sana. So Haji Manara anamaanisha nini kumposti huyu bidada Rushaynah hapa? And of course watu pia walizungumza kwamba Haji Manara na mke wake hawapo sawa, labda anataka kurudisha majeshi kwa Rushaynah. Na ukizingatia Rushaynah sasa hivi hajaweka mahusiano yake hadharani. So Haji Manara aliandika thank you, mwendo wa thank you unaendelea, asante ndoa yetu japo ya muda mfupi, na kuombea maisha marefu huko ulipo na furaha tele. Kwetu ndoa zimeumbwa kuwepo na kutokuwepo, na hii ni thank you kwako, njema sana. Katika ndoa kuna vipindi vya furaha na vya huzuni, pamoja na vile vipindi vibaya. Tusameheane katika vipindi vibaya, na kila mmoja achukulie ni mitihani tu ya upuuzi wa kilimwengu. And of course hapa akaja kuandika, na kwa sababu uliwahi kuwa na mahusiano na mimi, tegemea always kukuhifadhi hadharani, no matter what, nimeumbwa hivyo kuwastiri ex zangu. Salimia nyumbani hii kwenu na rafiki zako, waambie Buga kanitrendisha leo. Kila laheri katika changamoto zako mpya mahusiano, Mungu akujalie. Bugatti hana baya kama wasemavyo wananchi. Thank you dear ex Rushaynah. NB thank you, you zinaendelea kesho. Of course akaja kuandika hapo hizo thank you ambazo zimekuwa trending sana sasa hivi kwa timu za hapa Bongo. So Haji Manara pia alimposti Rushaynah, I don't know alimposti kwa ajili ya hiyo birthday yake au ilikuwa vipi, lakini na yeye alimposti hapo, and of course alimwambia kwamba na kumpa shukrani kwa walivyoishi kwenye mahusiano yao na vitu kama hivyo. So kwa upande wa Rushaynah yeye, nataka niendelee kusomea comment za waja hapa ambao wamekuja kuandika kuhusiana na age yake ambayo ameitaja hapo. Namuona Mwijaku ameandika na ukapostiwa na mumeo, akaweka kialama cha mshangao hapo, kimaanisha kwamba huyo Mwijaku ambaye amemposti. Lakini pia Mobeto to the top ameandika my bestie is out. Chok mama mia. Of course akaja kuandika baby Fefe, Medamsh kichekesho wangu, beautiful, Kajinga. Meek Mills amekuja kuandika bana, siku hizi 20s ndo wanaonekana wazee, ila hawa 40s Kina Kajala wako very sex na visura vyao vya kitoto. Means kwamba huyu Rushaynah na miaka yake 20 bado anaonekana mzee, lakini Haji Manara of course kwa upande wa Kajala yeye anaonekana yuko vizuri, yuko sex na ana miaka 40. Akaja kumjibu hapa akamwandikia, tuna mambo ya kiutu uzima kuliko hao watu wazima wenyewe, unafikiri tutaacha kuonekana wazee? Akaja kuweka vicomment vingi sana vya kucheka hapa na makopakopa of course. Mobeto the Top akaja kuandika Rushaynah pia, thank you for thanking us. Of course akaja kumwandika 24 which where, ila wabongo bana, ukisema upo na miaka 31 Manara atakufanyaje? Mr Black akaandika kwa sio 19 bana wewe. Baba mwenye nyumba of course akaja kuandika na wewe 24 tena du, yani umetimiza miaka 24 kweli kabisa, kuzeeka ila sikatai, ili ukafe miaka mingi kisa wanadamu siwezi. Upewe maua yako home girl. Akaja kumjibu pia thank you, thank you too, asante. Hivi kumbe mimi ni bibi. You look 26 hot, my love, my row, nakaza habit, happy birthday mama, nakupenda. Thank you baby, binzuri of course. Na dangu una baya sema ndege itachelewa kidogo. So hao ni watu ambao wamekuja kucomment baada ya kuona Rushaynah anasema kwamba ametimiza miaka 24, swala ambalo watu wengi wamelizungumzia na kuna watu nimeona comment zao hapo wanamfananisha Rushaynah na Kajala kwamba Kajala ni kijana kuliko huyu Rushaynah yeye sana. Katika ndoa kuna vipindi vya furaha na vya huzuni pamoja na vile vipindi vibaya. Tusameheane katika vipindi vibaya na kila mmoja achukulie ni mitihani tu ya upuuzi wa kilimwengu. And of course hapa akaja kuandika, na kwa sababu uliwahi kuwa na mahusiano na mimi, tegemea always kukuhifadhi hadharani no matter what, nimeumbwa hivyo kuwastiri ex zangu. Salimia nyumbani hii kwenu na rafiki zako waambie Buga kanitrendisha leo. Kila laheri katika changamoto zako mpya mahusiano, Mungu akujalie. Bugatti hana baya kama wasemavyo wananchi. Thank you dear ex Rushaynah. NB thank you, you zinaendelea kesho. Of course akaja kuandika hapo hizo thank you ambazo zimekuwa trending sana sasa hivi kwa timu za hapa Bongo. So Haji Manara pia alimposti Rushaynah, I don't know alimposti kwa ajili ya hiyo birthday yake au ilikuwa vipi, lakini na yeye alimposti hapo and of course alimwambia kwamba na kumpa shukrani kwa walivyoishi kwenye mahusiano yao na vitu kama hivyo. So kwa upande wa Rushaynah yeye nataka niendelee kusomea comment za waja hapa ambao wamekuja kuandika kuhusiana na age yake ambayo ameitaja hapo. Namuona Mwijaku ameandika na ukapostiwa na mumeo, akaweka kialama cha mshangao hapo kimaanisha kwamba huyo Mwijaku ambaye amemposti. Lakini pia Mobeto to the Top ameandika my bestie is out. Chok mama mia. Of course akaja kuandika baby Fefe, Medamsh kichekesho wangu, beautiful, Kajinga. Meek Mills amekuja kuandika bana, siku hizi 20s ndo wanaonekana wazee, ila hawa 40s kina Kajala wako very sex na visura vyao vya kitoto. Means kwamba huyu Rushaynah na miaka yake 20 bado anaonekana mzee, lakini Haji Manara of course kwa upande wa Kajala yeye anaonekana kama age imeende sana na ana miaka 24. What your comment? Unafikiri ni kweli Rushaynah ana miaka 24 au ametupiga hapo? Unaweza kuniandikia comment yako hapo. Let me know on comment section. Of course subscribe and make sure to turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinaweka hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye.